Lakini hivi karibuni kazi ya siasa imekuwa sio ya ushawishi tena, bali imekuwa ni zao la hofu, hofu zinazotokana na vitisho. Watu wakishindwa kujenga hoja, wakishindwa kufuata misingi ya katiba na misingi ya sheria, wanatishia watu wengine au wanawateka watu wengine au wanawanyanyasa hata kuwaua watu wengine. Ukiona watu wanatoka kwenye siasa za hoja, za ushawishi na kukimbilia kutekana, kuuana, kutishana, hiyo ni alama ya watu hao kukosa uungwaji mkono katika jamii. Sisi ACT-Wazalendo tumeamua kwa dhati kabisa kutumia majukwaa yetu ya kisiasa kurejesha misingi ya kisiasa ili watu muamue kulingana na mambo mnayoyataka nyinyi na chama mnachotaka kiwaongoze. Lakini hivi sasa hali ya nchi yetu inasikitisha. Jana na leo asubuhi, mijadala kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari ilikuwa inahusu na inaendelea kuhusu kijana Enoch Thomas Mhangwa wa kutoka Geita huko, ambaye alihisiwa kwamba ameiba kwenye saluni ya mtu, halafu mtendaji wa kijiji na mgambo wa kijiji na watu wengine wakamshika yule kijana na kumtesa kwa vipigo mpaka kijana yule akapoteza maisha. Thamani ya uhai katika nchi yetu, thamani ya uhai wa binadamu inapotea kwa namna hiyo. Matendo ya utekaji wa watu, watu ambao mpaka sasa hatujui walipo, kina Mdude, kina Soka na wengine wengi, yamefanya hata watu kama watendaji wa vijiji kujiona wanaweza wakakamata mtuhumiwa na wakampiga mpaka akafa. Na tukio limetokea tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka huu. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 7. Tangu tarehe 26 tukio limetokea la kijana yule, jeshi la polisi limetoa kauli leo. Ina maana jeshi letu la polisi lisinge, yani ile video isingeonekana ya kijana yule, jeshi la polisi lingeuchuna, lisingetimiza wajibu wake wa kukomesha uhalifu.
Jeshi la polisi limetoa kauli rasmi leo baada ya video inayoonyesha watendaji wale wakimtesa kijana yule Enoch Thomas. Tumekuwa taifa ambalo halithamini utu, halithamini uhai. Kwa nini polisi walikuwa kimya? Sio bahati mbaya, kwa sababu sasa hivi mtu akikamatwa na polisi ambao ndio ungetegemea unakuwa kwenye mikono salama, una haha na wasiwasi ya nini kitakutokea. Juzi Mtwara, polisi wamehukumiwa kunyongwa kwa sababu polisi walimuua mfanyabiashara wa madini kule Mtwara. Mafunzo ya polisi wetu na sheria ya jeshi la polisi inakufanya wewe kama ni kibaka unakimbizwa na watu ukimbilie polisi kwa sababu utakuwa salama polisi. Sasa hivi watu wakiona polisi yani kama ni kibaka unakimbizwa. Zamani ilikuwa ukimuona polisi ndio unamrukia akuokoe. Sasa hivi ukimuona polisi unarudi kwa wale wanaokukimbiza, unaweza ukapambana nao labda ukakwepa. Ndio hali ambayo tumefika. Ndio maana mtendaji wa kijiji na mgambo wa kijiji anaweza kumpiga kijana mpaka anakufa, halafu inachukua tarehe 26, 27, 28, 29, 30, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, siku 9. Polisi sio kwa sababu ya uchunguzi wao, bali kwa sababu kuna watu wameweka kwenye mitandao video, ndio wanatoa statement kwamba tumekamata watu wawili. Ndugu zangu wananchi wa Namanyere, ibara ya 14 ya katiba yetu inalinda uhai. Ibara ya 14 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka kwa jamii hifadhi ya maisha yake. Ndivyo katiba inasema, ndio ambayo polisi wanakula kiapo kwayo, ndio ambayo watendaji wa serikali wanakula kiapo kwayo. Kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka kwa jamii hifadhi ya maisha yake, katiba. Lakini mtendaji wa serikali anapiga raia mpaka anamuua. Mlinzi wa hiyo haki ya kuishi, polisi, wanatoa taarifa baada ya siku 9, baada ya kuona mitandaoni. Na ni kwa nini wanafanya hivyo? Guilty. Kwa sababu wao pia wanafanya hivyo, kwa sababu wao pia wanaua watu, kwa sababu wao pia wanatesa watu. Guilt inawashika. Ndio maana haya yanatokea. Tumekuwa nchi ya namna gani ambayo kitu muhimu kuliko chote kwa binadamu, uhai, uhai, tunashindwa kuulinda. Ibara ya 13 ya katiba yetu Inapiga marufuku kwa namna yoyote ile mtu kuteswa au kuadhibiwa kinyama. Watu wanateswa. Sasa hivi kuteswa imekuwa ni jambo la kawaida. Unaweza ukateswa ndani ya kituo cha polisi, unaweza ukateswa barabarani, ukateswa ndani ya kituo cha polisi. Sasa kama hatuwezi kuheshimu katiba, tunaweza kuheshimu nini? Tunajenga taifa la namna gani? Ndio maana sasa hivi, jana nilikuwa Inyonga Katavi kule, wananchi wanalalamika kwamba askari wa misitu TFS, askari wa wanyamapori TAWA wanatesa watu, wanawanyang'anya mali zao, wanawaua misituni huko na kadhalika. Kila mtu sasa hivi anaona ana uwezo wa kutesa mtu, wa kutoa uhai wa mtu, na hakuna kitakachomtokea. Taifa gani hili tunajenga? Taifa la namna gani hili tunalolijenga? Mambo ambayo yanakatazwa na katiba, ibara ya 13(6) ni marufuku mtu kuteswa, watu wanateswa. Ibara ya 14 ya katiba ni haki ya kuishi, ndio haki ya msingi ya mtu. Watu wananyang'anywa haki yao ya kuishi. Tunaona matukio ya ajabu kabisa. Leo nilikuwa napita, natoka Mpanda na kuja hapa kwenu, napita Katavi National Park. Sasa hivi mimi nikipita Katavi National Park siwazi tena kutazama twiga au kutazama tembo au kutazama wanyama na mali asili na uoto wa asili. Nikipita Katavi National Park, kichwani kwangu ni kijana anayeitwa Sativa ambaye alitekwa Dar es Salaam huko, akasafirishwa akaenda kutupwa Katavi National Park. Tukapambana, Wasamaria wema wakamuokoa, tukapambana, tukamsafirisha, tukamtibu, angalau sasa hivi ana maisha, amerejea katika hali ya kawaida, lakini ile hali aliyoipata hawezi kuisahau maisha yake yote. Na sisi tuliomsaidia, tukipita Katavi National Park hatutazami utajiri wa nchi, tunamkumbuka Sativa na mateso aliyopata. Kwa nini tunakuwa nchi ya namna hii? Ndio maana ACT-Wazalendo ikishika madaraka ya nchi hii, mambo mawili ya kisera lazima tutayafanya. Moja, tutaondoa mamlaka ya kijeshi kwa taasisi ambazo hazistahiki kuwa na mamlaka ya kijeshi, TFS, TAWA, hata immigration. Tutawaondolea mamlaka ya kijeshi. Mamlaka ya kijeshi yatabaki polisi na jeshi la wananchi wa Tanzania. Sasa hivi hata idara ya usalama wa taifa, mabadiliko ya sheria juzi yamefanyika bungeni, kwenye bunge hili la CCM, ambao baadhi ya wenzetu wanataka liendelee hili hili la CCM kwa kutuambia kwamba tusiende kwenye uchaguzi ili CCM waendelee kuwa peke yao bungeni kwa miaka 5 mingine. Wametunga sheria bungeni kuruhusu usalama wa taifa kushika silaha. Miaka yangu bungeni mimi, moja ya kazi ambayo nilikuwa naifanya kila wakati ilikuwa ni kupigania mageuzi ya idara ya usalama. Siku moja nilisimama bungeni kulalamika kuhusu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kibondo ambaye alikuwa ametekwa, amepotea.
Na nilikuwa nimepata taarifa kwamba waliohusika kumteka ni maafisa wa idara ya usalama wa taifa. Nikasimama bungeni nikasema maafisa wa idara ya usalama wa taifa wamemteka mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kibondo. Halafu waziri wa usalama wakati ule Mzee Mkuchika akasimama akasema, Mheshimiwa Spika, kijana wangu Zitto anajua kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 2 cha sheria ya usalama wa taifa, usalama wa taifa hawaruhusiwi kushika silaha, hawaruhusiwi kukamata mtu. Sasa haya maneno anayasema haya hayana msingi wa kisheria. Nikanywea nikakaa, kwa sababu kweli sheria wakati ule ilikuwa inakataza idara ya usalama wa taifa, afisa wa usalama wa taifa kushika silaha au kumkamata mtu. Yaani sheria ilikuwa inasema usalama wa taifa wakiona mtu ana tatizo inabidi waende kwa polisi, ndio polisi wamkamate na kumuhifadhi kituo cha polisi. Sasa hivi kwa kutumia hili bunge la CCM, bunge lililokuwa na chama kimoja, wabunge wa chama kimoja peke yake, wamebadilisha, wamefuta hicho kifungu cha sheria na sasa wameipa idara ya usalama wa taifa mamlaka ya kukamata na kushika silaha. Tutapona? Tutapona? Hamna nchi nyingine yoyote duniani idara kama hiyo ina mamlaka kama hayo, hakuna. Na nikapiga kelele, nikawaandikia barua wabunge, mnafanya kosa. Nikawatafuta watu wa serikali kuambia huu mswada haufai, uondoeni. Ni mswada unaokwenda kinyume na misingi yote ya idara za usalama wa taifa duniani. Bunge lilikuwa na 99% ya wabunge, ikapita. Leo hii akitekwa mtu na mkajua ni maafisa wa usalama kwa kutumwa au wao wenyewe wakimteka mtu, huwezi tena kulalamika kwa mujibu wa sheria kwamba hawana mamlaka ya kukamata, kwa sababu bunge la CCM la chama kimoja limewapa hayo mamlaka kisheria. Ningerudi bungeni nikalalamika tena, na mzee Mkuchika akawa ni waziri bado wa usalama. Mzee Mkuchika asingesimama kunambia lakini mwanangu Zitto, idara hiyo na mamlaka, angekaa tu, kwa sababu yeye tayari imepewa mamlaka. Haya ndiyo madhara ya kuwa na bunge la chama kimoja, na haya ndiyo mambo ambayo tunapaswa tuyapinge. Ndio nimewaambia wenzenu wa Tabora, nimewaambia wenzenu wa Katavi, kutoshiriki uchaguzi ni kuiachia CCM miaka mingine mitano peke yao ndani ya bunge. Hatutapona. Sheria zitakuwa mbaya zaidi. Demokrasia yetu haitarudi nyuma, sio tu kwa miaka 30, itarudi nyuma kwa miaka 60 hata kabla ya uhuru. Sababu hata mkoloni alikuwa anaruhusu competition. Ndio maana aliruhusu uchaguzi za mwaka 58 na chaguzi zingine, na TANU ikashiriki, ikaishinda UTP ambayo ni chama cha mkoloni, na tukapata uhuru wetu. Kwa hiyo la kwanza tutakalofanya sisi ni kuondoa mamlaka hayo ya kijeshi kwa TFS, TAWA na chombo kingine chochote ambacho hakistahiki, ikiwemo idara ya usalama wa taifa. Tutafutilia mbali sheria ya usalama wa taifa iliyotungwa mwaka 2025. Tutaifuta ili kurejesha professionalism na kufanya mageuzi makubwa ya idara ya usalama wa taifa. Lakini pia tutasukuma madai ya mageuzi ya jeshi la polisi ili kuliondoa jeshi la polisi kuwa police force liende kuwa police service. Na haya hayawezi kufanywa na bunge la CCM. Bunge la CCM peke yake haliwezi kuleta mageuzi haya.
Ili tuweze kuleta mageuzi haya, ni lazima tupambane, tuiondoe CCM madarakani, tuiondoe CCM kuanzia urais, bunge, kwa maana ya kuwa na wabunge wengi na kuunda serikali. Na kama tutashindwa kuwaondoa CCM, na jana niliwaambia watu wa Inyonga, mnaweza mkashindwa kuiondoa CCM kwa ujumla, lakini mkaiondoa kwa rejareja. Kuiondoa kwa rejareja ni kupeleka wabunge wengi ndani ya bunge, ili kila wakati wapeleke miswada ambayo inaenda kuboresha maisha ya watu wetu, badala ya miswada ambayo inaenda kudogosha maisha na kuondoa uhai na thamani ya maisha ya Watanzania. Ndugu zangu watu wa Namanyere, hapa kwenu naibu katibu mkuu amezungumza mnaziwa, na ilikuwa lifungwe. Naibu katibu mkuu amewaambia hapa wameacha kulifunga, wanasubiri uchaguzi upite na watalifunga miezi 6, sio miezi 3 tena, sababu watalipizia na hii miezi 3 ya sasa hivi. Lakini kuna mambo ambayo yanafanyika kwenye nchi huyaelewi. Kwa mfano, mvuvi wale Tanganyika huko kule Kirando kule Kipiri na kadhalika, mvuvi anakata leseni ya mwaka mzima, lakini ile leseni anaitumia miezi 9, kwa sababu miezi 3 ziwa linafungwa na hizo pesa harejeshewi. Lakini vile vile mvuvi hiyo leseni anayokata, na muone namna sera za nchi hii zilivyo zimekaa hovyo kwa sababu ya CCM kukosa challenge muhimu ndani ya bunge. CCM wametunga sheria, lazima uwe na leseni ya uvuvi. Leseni ya uvuvi, leseni ya chombo, kama ambavyo zamani kwenye magari kulikuwa kuna road license. Ukiwa na gari unabidi uwe na road license, leseni ya gari ya barabarani unailipia kila mwaka, na traffic walikuwa wanasimamisha magari barabarani kukagua road license. Baadaye mabadiliko yakafanyika kwamba hulipi tena kila mwaka kwa kuchukua road license, bali unailipa unaponunua mafuta. Yaani kwenye kununua mafuta, kama ni dizeli ni petroli, unalipia mule mule road license, kwa huhitaji kuwa na road license. Sasa tazameni, mvuvi ana kipe, anatumia mafuta. Anaponunua mafuta mule ndani kuna tozo ya barabara, yeye kipe chake ni ziwani, sio? Mnanielewa vizuri? Haya, mtu wa trekta, trekta ananunua mafuta, si ndio? Mtu anayelima, yeye si mnalima pia, si trekta unanunua mafuta? Na unaponunua mafuta ya trekta unaenda kulima, kuna leseni ya trekta kulima ipo. Mvuvi ana leseni ya boti kuvua, mkulima hana leseni ya trekta kulima. Mvuvi akinunua mafuta ya petroli kwa ajili ya chombo chake, kipe chake, analipia road license. Sasa kwa nini mvuvi awe na leseni ya uvuvi na alipie road license, na zote alipe, kama sio kutia umaskini wavuvi? Haya ndiyo mambo ambayo tunakwenda kuyakomesha. ACT Wazalendo ikiunda serikali, yote haya inayafuta. Isipounda serikali, hata ikiwa na mbunge mmoja, haya ni baadhi ya mambo ambayo tutakwenda kupambana ili kuhakikisha wavuvi wanapata ahueni. Bunge la CCM haliwezi kupigania mambo haya. Bunge la CCM haliwezi kuhakikisha ya kwamba wavuvi Wanatendewa haki kama ilivyo watu wengine, wakulima, wafanya biashara na kadhalika. Bunge la CCM haliwezi kuleta mabadiliko yoyote ambayo tunayataka. Ndio maana ni lazima tuendelee kupambana kuhakikisha tunafanya mabadiliko katika nchi yetu. Mmeelezwa hapa kwamba nyie Rukwa ni miongoni mwa mikoa maskini sana katika nchi. Wenzenu wa Katavi huko na Tabora nilikuwa nawahadithia kwenye ripoti za Benki ya Dunia zinaonyesha kwamba wewe mtu wa Rukwa na yani hali yako, nafasi yako ya kurudi kwenye umaskini ni kubwa zaidi kuliko Mtanzania mwingine yoyote. Ndio hali ya mkoa wenu ilivyo. Mtu wa Tabora nafasi yake ya kuanguka kwenye umaskini ni kama 23%, 25%. Mtu wa Rukwa ni 70%. Kwamba mtu wa Rukwa ambaye amejikomboa kidogo, akitikiswa kidogo tu anadumbukia kwenye umaskini. Na ndio maana mkoa wenu ni miongoni mwa mikoa maskini sana katika nchi hii, licha ya kwamba nyinyi ndio wazalishaji wakubwa zaidi wa chakula, licha ya kwamba nyinyi ndio wavuvi wazuri zaidi, licha ya kwamba nyinyi mna maziwa mawili, ziwa Tanganyika na ziwa Rukwa, yote yapo kwenu. Licha ya kwamba nyinyi mpo mpakani, mnapakana na Zambia, mnaweza mkafanya biashara, lakini nyinyi ni miongoni mwa mikoa masikini wa kutupwa. Iko mikoa 7, sisi tunaita hii mikoa ipo kwenye ukanda wa umaskini, poverty belt. Bunge la CCM haliwezi kupambana na hali hii, kwa sababu CCM imekuwa madarakani kwa muda mrefu sana, kwa zaidi ya miaka 60, na imeshindwa kuondokana na hali hii, imeshindwa kuwaondoa watu kwenye dimbwi la umaskini. Njia pekee ni kupambana kwa namna yoyote ile, kwa hali ngumu yoyote ile, kuiondoa CCM madarakani, ili tuunde serikali vyama tofauti, tuweze kujenga taifa ambalo linatumia utajiri wake kwa ajili ya kuondoa umaskini wa watu wake. Ndio maana tuna operesheni Majimaji, operesheni ambayo lengo lake ni kuwaamsha Watanzania ili kurejesha thamani ya kura yao. Ninafahamu kuna machungu makubwa ya watu kutokana na historia ambayo tunayo. Nafahamu machungu ya watu uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Ninafahamu na ninatambua machungu ya watu uchaguzi wa mwaka 2020. Nafahamu machungu ya watu wa uchaguzi ulioisha juzi tu wa serikali za mitaa 2024. Lakini jawabu sio kuwasusia CCM. Jawabu ni kupambana na CCM. Jawabu ni kuhakikisha Oktoba tunalinda kura. Chama ambacho kina historia ya ukomunism kama CCM hakiachii madaraka kwa hiari. Chama ambacho kina historia ya kwamba ideolojia yao ni power, hawaachii madaraka kwa hiari. Na niwaulize watu wa Nkasi, lini nyinyi, lini mlishinda serikali ya kijiji au diwani au mbunge bila mapambano? Lini? Nyinyi ni watu ambao kila uchaguzi toka wakati mbunge ni Ponsiano Nyami, vyama vingi vimeanza mpaka juzi, kila uchaguzi mnapambana kulinda kura. Kuna kata zenu nilikuwa nawaambia, kata kama ya Kabwe, kata kama ya Kirando, kila uchaguzi wa vyama vingi tangu mwaka 1995 wamekuwa wakichagua mbunge au diwani wa upinzani, lakini hawapewi kwenye kisahani yule diwani, wanapambana kushinda yule diwani. Tumeshinda majimbo mbalimbali hapa nchini.
Mimi nimeshinda kwenye majimbo mawili tofauti, Kigoma Kaskazini na Kigoma mjini, kwa kupambana. Tulishinda Arusha mjini, tulishinda Tarime vijijini, tulishinda Tarime mjini, tulishinda Dar es Salaam majimbo takribani yote isipokuwa mawili, kwa kupambana. Hata siku moja CCM au chama chochote ambacho kina historia ya ukomunisti kinakupa madaraka namna hii, lazima kupambana. Ndio maana nawasihi watu wa Tanzania, nawasihi watu wa Nkasi, tusitundike daruga, tupambane, tuendelee kupambana, tupambane na sheria mbovu kwa vitendo kwenye vituo vya kupigia kura. Tupambane na sheria mbovu kwa kwenda kuhakikisha tunapiga na kuzilinda kura. Hakuna hata sehemu moja duniani ambao wananchi wameamua kusimama imara dola ikawashinda. Hakuna hata sehemu moja duniani, hata moja. Lakini sehemu zote duniani ambapo wapinzani waliamua kuachia uchaguzi, zote chama tawala kikaondoka. Sana sana chama tawala kiliimarisha nguvu zaidi. Tumeyaona Zimbabwe, wenzetu wa Zimbabwe walisusia uchaguzi, ZANU PF ikajiimarisha zaidi, mpaka sasa Zimbabwe haijatulia. Tuliona Zanzibar mwaka 2015 Maalim Seif Sharif Hamad alishinda uchaguzi Zanzibar, Jecha akafuta matokeo, uchaguzi urudiwe. CUF wakagoma kurudia uchaguzi, CCM wakaendelea na uchaguzi bila kujali haki za watu. Na walipoingia kwenye baraza la wawakilishi wakaenda kubadilisha sheria, wakaweka kupiga kura siku mbili. Siku ya kwanza kura zinapigwa na polisi, wanajeshi, usalama wa taifa na watumishi wa serikali, na hazina wakala. Alafu siku ya pili wananchi wa kawaida ndio wanapiga kura. Alafu zile kura za jana na za leo zinakusanywa, zinahesabiwa pamoja. Kuna mpinzani atakayeshinda hapo? Matokeo ya kuliacha baraza la wawakilishi la CCM peke yao, ambaye alitokana na maamuzi sahihi kabisa. Historia inatuonyesha hawa watawala ukiwaachia hawarudi nyuma. Ndio maana watu kama Bobi Wine Uganda wanapigwa, wanaumizwa na Museveni, wanapambana. Hata siku moja humsikii Bobi Wine anasema tunasusia uchaguzi, Museveni aendelee. Wanapambana mpaka mwisho, na hii ndio kazi ambayo tunapaswa kuifanya. Tusiogope. Baadhi yetu tunaweza tusiaone mabadiliko. Maana yake kuna viongozi wanasema eti tukienda kulinda kura watu watauawa. Mapambano ya dola, kuna watu watauawa tu. Sasa kwa lugha hiyo kina Samora Machel wangesema hawatawapeleka watu wa Msumbiji msituni kupambana na Mreno, Frelimo wangepata uhuru. Wangemsubiri Mreno abadilishe sheria za kuwapa madaraka. ANC ya Afrika Kusini ilipoamua kuanzisha Umkhonto wa Sizwe na kupeleka watu kupambana, wengine walikuja Tanzania kupata mafunzo. Angesimama Oliver Tambo na Govan Mbeki na Nelson Mandela wakasema, hatuwapeleki watu wetu, watauawa, makaburu watawapiga risasi, watakufa, tutaki. Tutakaa tu, tutasubiri watabadilisha sheria, ukaburu uondoke. Ebo, ukae hapa, CCM isusie, ichukue viti vyote bungeni, iende bungeni, itunge sheria ya uchaguzi huru na haki. CCM hii tunaijua, ambayo haiwezi kuachia kijiji, ambayo haiwezi kuachia kitongoji, iende bungeni kutungie sheria ya uchaguzi huru na haki.
Kama watu wamechoka mapambano, wachoke peke yao, wachoke peke yao, wasiwachoshe wananchi. Mapambano ni jambo ambalo linaendelea, na sio kila mtu aliyeanza mapambano lazima yamalize, na hii ndio formula ya dunia. Watu wa Kigoma hapa mpo? Mnaotoka Kigoma mpo hapa? Mnapanda gari moshi, treni Dar es Salaam mpaka Kigoma, mwisho wa reli, si ndio? Kuna watu ukipanda treni wanashukia Pugu, kuna watu watashukia Ruvu, kuna watu watashukia Morogoro. Kuna mtu atapambana ndani ya treni halafu aenda kushukia Kazuramimba, amebakiza muda kidogo tu kufika Kigoma. Ndio mapambano hayo. Kuna watu ambao watapambana lakini hawatakula matunda ya hayo mapambano. Ndio maana mnajua Oliver Tambo alikuwa rais wa ANC tangu mwaka 1969 mpaka mwaka 1993. Yaani ANC inaenda kupata nchi, ukaburu unaondoka mwaka 1994. Oliver Tambo ambaye amekuwa akipambana toka 1969 kama rais wa ANC kafariki dunia kwa kansa miezi michache kabla. Kwa hiyo unaweza usife ukipambania kulinda kura ukafa kwa kansa. Unaweza usife ukipambania kupiga kura ukafa kwa malaria. Kufa kupo tu. Twendeni tukapambane na CCM kwenye vituo vya kupigia kura. Mimi nina hakika kuna jambo tutapata.